Karibuni katika toleo jingine la habari za usalama wa mtandaoni na udukuzi. Katika toleo hili nina habari moja tu inayohusu tuhuma au taarifa zilizotolewa na kampuni moja ya Kiisraeli inaitwa Cellebrite. Hii kampuni inafahamika na inasifika sana kwa kudukua watu ambao pengine hawastahili kudukuliwa. Hii ni kampuni ambayo serikali ya Magufuli imekuwa ikiitumia kuhujumu wanaharakati, kusikiliza simu za watu inaodhani ni wapinzani na watu kama hao. Lakini kampuni hii aidha yenyewe moja kwa moja au nyenzo zake zimekuwa zikitumika sehemu mbalimbali duniani kuhujumu watu mbalimbali. Wateja wakubwa wa kampuni hii ni serikali za kidikteta. Serikali mbalimbali zimekuwa zikinunua nyenzo zinazotolewa na zinazotengenezwa na kampuni hii, na wamekuwa wakizitumia nyenzo hizo kwa ajili ya kukandamiza uhuru wa habari, kwa ajili ya kunasa mawasiliano ya watu. Kwa hiyo taarifa zilizopo na zinazofahamika ni kwamba kitengo ni miongoni mwa wateja, kitengo na serikali ya Tanzania ya Magufuli ni miongoni mwa wateja wa kampuni hii, na wamekuwa wakitumia nyenzo zake katika kufuatilia mawasiliano ya watu mbalimbali. Sasa kabla ya kueleza kilichotokea kwa Signal, naomba nifafanue kitu kimoja, kwa sababu mara kadhaa baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba mie ni nani hasa mpaka labda serikali isikilize mawasiliano yangu? Mie ni nani serikali itake kusoma meseji zangu kwenye WhatsApp? Watu wanasema hivi kwa sababu hawaelewi hii shughuli inafanyika vipi. Kimsingi ni hivi: katika utendaji kazi wa taasisi kama kitengo vile, shughuli za kiusalama, ukusanyaji wa taarifa ni wa jumla. Maana yake nini? Kama vile mchele, unachukuliwa mchele kama ulivyo, halafu inapofika mahala ndio unaweza kuchuja ule mchele mzuri na machuya. Zile chuya zinatupwa pembeni, mchele mzuri unatumika kwenye mapishi. Kadhalika katika ukusanyaji wa taarifa zinakusanywa jumla, haijalishi wewe ni mtu muhimu, haijalishi wewe sio mwanaharakati, haijalishi wewe ni mtu gani. Taarifa zinakusanywa kwa ujumla, halafu ndio unafanyika mchujo wa kuangalia taarifa gani ambazo pengine zina umuhimu kuhusiana na mtu fulani au kuhusiana na kitu fulani. Kwa maana hiyo kwamba haijalishi wewe ni nani, taarifa zako bado zinahitajika na zinasikilizwa na pengine zinakusanywa na hizi taasisi kama kitengo. Kwa hiyo hiyo ni tahadhari tu ambayo unapaswa kufahamu. Sasa katika siku chache zilizopita, kampuni hiyo Cellebrite ilijigamba, yani walipata na ujasiri, hawa ni wadukuzi wenye uhuru wa kwenda hadharani na kujigamba. Walijigamba kwamba wamefanikiwa kudukua hiyo app ya Signal. Sasa hiyo app ya Signal, kwa nini mpaka hawa Cellebrite wakaona ni habari muhimu ya kutangaza? Kwa sababu Signal inaaminika kwamba ndiyo app salama zaidi ya mawasiliano kati ya mtu na mtu. Ninapozungumzia app ya mawasiliano kati ya mtu na mtu, namaanisha app kama vile WhatsApp au Facebook Messenger. Sasa kwa Watanzania wengi au pengine kwa watu wengi, app ambayo tunaitumia sana, app ambayo inatumiwa sana katika mawasiliano aidha kwa kupiga simu au kwa kutuma message za maandishi ni WhatsApp. Lakini kiusalama WhatsApp haiko katika daraja la juu sana. Na sababu kubwa ya WhatsApp kutokuwa salama sana ni kutokana na ukweli ya nani anaimiliki. Mmiliki wa WhatsApp ni kampuni ya Facebook. Sasa kampuni ya Facebook katika miaka ya karibuni imekuwa na skandali kibao, skandali kadhaa za uuzaji wa data, kwamba haijawa makini katika uuzaji wa data, lakini pia ukusanyaji wake wa data umekuwa umezua tashwishwi kubwa. Kwa mfano, katika uchaguzi wa mwaka 2016 nchini Marekani uliomuingiza madarakani Donald Trump, inaaminika kwamba Facebook walikuwa na mchango mkubwa katika kuuza taarifa za watu mbalimbali. Sasa kama unaweza kufanya hivyo katika nchi zinazojali haki zao kama katika data na vitu kama hivyo, you can imagine wanaweza kufanya nini kwa nchi kama Tanzania au nchi pengine ambazo sio za dunia ya kwanza. Kwa hiyo hiyo ni background ya kwa nini WhatsApp si salama sana. Kwa hiyo kwa mujibu wa usalama wa mtandaoni, yani kama unazingatia usalama wako mtandaoni, app ambayo inakubalika kuwa ni salama zaidi ya zote ni Signal, na inayofuatia inaitwa Telegram. Nadhani baadhi yenu mnatumia na baadhi yenu pengine mnaifahamu. Kwa hiyo kama unajali usalama wako, basi unapofanya mawasiliano ambayo unadhani ni nyeti au ni muhimu, basi ni muhimu kutumia hiyo app ya Signal. Nayo ni bure, inatumika bure kama ambavyo Telegram inatumika bure. WhatsApp kwa kweli ni kitu ambacho inatakiwa kukitumia kama kwa mawasiliano tu ya kawaida. Lakini pia kuna siku nitakapopata nafasi, labda pengine katika makala ijayo, nitaelezea hatari ya WhatsApp katika hizi WhatsApp group, kwa sababu watu wengi nadhani mpo kwenye haya makundi ya WhatsApp. Sasa hizi ni sehemu za hatari sana. Mara nyingi watu kama kitengo wanapata taarifa, majina, namba za watu kwa kutumia hizo group, na wamejazana au mataga wamejazana kwenye hizo WhatsApp group. Kwa hiyo kama unajali usalama wako, WhatsApp group, Facebook groups, hivi ni vitu ambavyo unatakiwa kuviepuka au uvitumie pale tu inavyobidi. Kwa hiyo nikirejea katika story hiyo ya kampuni ya Cellebrite, ilidai kwamba imedukua hii app ya Signal na kwamba inaweza sasa kupata taarifa za mtu anayetumia, kwamba kama taarifa za siri kati ya mtu na mtu kwa kutumia Signal, basi wao wana uwezo wa kunani. Kwa hiyo hii habari ilizua tashwishi kubwa, kwa sababu Signal kama ninavyosema ndio app inayoaminika kwamba ni salama kuliko zote duniani katika matumizi ya taarifa za siri. Lakini bahati nzuri habari zilizopatikana hivi karibuni, hizi ni habari njema kwa sisi tunaojali usalama wa mtandaoni, kwamba hii kampuni ya Cellebrite ilijigamba tu kwa sababu inazojua yenyewe, labda pengine kusababisha taharuki au mkanganyiko, lakini ukweli ni kwamba hawajafanikiwa kudukua hii app ya Signal. Kwa hiyo app ya Signal inaendelea kubaki kuwa salama zaidi kuliko zote, na taarifa hizo za kampuni hii ya Cellebrite zilikuwa ni za kizushi. Hata yule shushushu mdukuzi Edward Snowden pia ameeleza kwamba Cellebrite hawawezi kudukua Signal, mawasiliano yanayofanywa kwa Signal. Wao walichokieleza ni jinsi gani wanavyoweza kunasa taarifa zinazofanywa kwenye Signal katika simu ambayo sio salama. Kadri nafasi itakaporuhusu, pia nitaweza kueleza jinsi gani unavyoweza kuifanya simu yako, kwa sababu sio swala la kutumia tu hizi apps kama Signal au Telegram ambazo ni za salama, lakini simu yako pia inapaswa kuwa na usalama. Hiyo ni moja ya topic ambazo naahidi kuwaletea katika makala zijazo, ili kuhakikisha kwamba tunafikisha ujumbe wa kukuweka salama, na unapokuwa na mawasiliano na mtu, hii ni faragha yako, kwa sababu katiba pia inalinda faragha yako. Lakini pia mkumbuke kuwa serikali ya Magufuli safari hii imekuja na wizara maalum ambayo itakuwa ikifuatilia mawasiliano kati ya mtu na mtu. Hii wizara mpya iliyoanzishwa hivi karibuni itakuwa ndio inashughulikia masuala haya kwa kushirikiana na kitengo, kushirikiana na TCRA. Kwa hiyo nadhani kuna umuhimu mkubwa wa kuimarisha usalama wako katika mtandao na maisha yako kwa ujumla. Basi mimi nitumie fursa hii pia kuwatakia heri na baraka ya mwaka mpya 2021, na tutakutana tena mwakani. Kwaherini na asante.